Ilikuwa juma ngapi nimesema? Jumatano nilisema.
Nilisema kuna mtu naona pale kazini kwake amefungiwa kazi.
Mimi nimetamka wakati naomba.
Ndio. Ndio. Tangia mimi mwezi wa pili nilikuwa nafanya kazi kweli kila siku, ilikuwa ibidi wiki 2 sijafanya.
Kila siku.
Kuanzia mwezi wa tatu hivi mpaka mwezi wa nne mpaka sasa hivi. Yaani hamna kazi ninayofanya. Juzi kijana hii mwajiri wangu mwajiri, kijana wangu mwajiri. Naambia bro, vipi mbona siku hizi hata hatufanyi kazi, imekuwaje? Inabidi hata wiki 2 hatufanyi kazi. Niambia tulieni tu mtaona.
Tulia mtaona.
Mtaona.
Ngoja nifike mahali.
Kana nazungumzia madhabahu nahudhuria kila siku.
Ukaja hapa.
Jana
Jumatano au Alhamisi?
Alhamisi asubuhi nikapigiwa simu.
Nilisemaje Jumapili au Jumatano?
Jumatano ilikuwa kusema unaona kuna mtu amefungiwa kazi yake pale.
Nilisemaje Jumatano?
Mtu amejiunga na Freemason.
Asifai. Aliyemfungia.
Yaani kasema hivi, nikafika Alhamisi kapigiwa simu.
Baada ya kutamka hivyo Alhamisi ukapigiwa simu.
Kapigiwa simu.
Milango imefunguka.
Milango imefunguka, nikapigiwa simu nikamwambia njoo pima kazi. Hiyo yote na siku hiyo yote nikamwambia kesho yake kuna jamaa anamalizia kwa nyumba. Kapima tena.
Yaani umepigiwa simu njoo pima kazi. Siku hiyo hiyo ukapigiwa tena simu kazi inakuja.
Nikapima kazi. Nikaja
Hivi kuna watu wanalala bwana. Mimi sijui kama yani si unyanyuke uondoke basi kama umechoka. Ya. Sema ametenda maajabu nami siwezi ku.
siku hiyo yote kuleta material tu hapo ni mwaga kazini.
Siku hiyo hiyo.
Kuleta material nikamwaga hapo kazini. Huyu jamaa si akaja hapo hapo. Akashangaa mwenyewe.
Akashangaa mwenyewe.
Akashangaa mwenyewe.
Akashangaa kazi inaenda.
Akashangaa.
Akashangaa milango imefunguka. Na kuambia maadui zako watashangaa, watashangaa. Mnafiki yeyote atakwenda kushangaa. Aliyesema amefunga milango yako, nimefungua leo, nimefungua.
Na ile mpaka sasa hivi bado tunapigiwa simu na watu waliniahidi kazi mpaka sasa hivi.
Milango ya simu imefunguka.
Imefunguka.
Tangu Jumatano nimetamka hilo neno.
Ndio.
Simu zinalia tu.
Simu zinalia, napigiwa simu naambiwa sijui fulani akapigiwa simu fulani.
Angalia umeshangaa na kutamkia milango yako iwe shwari tu. Mpaka leo unafanya kazi.
Yaani kaingia ilikuwa Alhamisi jana. Kumaliza kama
Jumatano umetoka kuondoka na upako. Alhamisi jana ni kazi tu.
Alhamisi nikapigiwa simu. Nikaenda kuchukua material, nikaja tena mtu akaniambia kuja kuna choo inamaliziwa, utaenda kupima milango ya choo tena. Siku hiyo jana hiyo yote na kuna mtu nimembeba naenda Ngarambe kuchukua material, akaniambia namba zako. Saa yote akupigia simu ndio.
Alifunga nyota yako, nyota imeshine. Milango imeng'aa. Nani amefanya haya?
Yesu amefanya.
Sema Yesu Kristo.
Yesu.
Okay. Baba, asante kwa ushuhuda huu. Wengine wamesikia. Hivi ambavyo umesimama mbele yangu, hukusimama mbele yangu, umesimama mbele ya Yesu Kristo aliyenipaka mafuta. Tangu sasa ninaachilia nguvu ya Mungu ndani yako. Hawatakuweza, mepenya katika kila jambo na kuvusha tena, naongeza milango ya baraka kwako pale ambako hapatoshi. Mungu afungue milango ya neema. Chochote kilichokuwa kimewekwa nimekiharibu. Utukufu na heshima zirudi kwako Yesu mwana wa Mungu. Ushuhuda huu. Amen. Okay, choma.